Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, baada ya usiku wa kuamkia leo, Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young African, kutangaza usajili wa wachezaji wapya watatu. Sasa leo hii na kusogezea vitu vya mchezaji ama mshambuliaji Cheick Ibrahim Toure ambaye jina lake kamili ni Cheick Ibrahim Toure, ana miaka 29 akiwa amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 9 1999. Amezaliwa Kaolack, Senegali. Ni raia wa Senegal lakini pia mzaliwa na Ufaransa, akiwa na urefu wa mita 1 na sentimita 83. Ana uwezo mkubwa zaidi wa kutumia miguu yote miwili, lakini timu ambayo ametoka ni Al Jabalain ya pale nchini Saudi Arabia, ambako alikuwa anacheza ligi ya Saudi Arabia, Saudi Arabia Division 1, na ni mshambuliaji ambaye ni wa katikati zaidi, ambaye ana uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuweka mpira kimiani, lakini pia ana uwezo pia wa kucheza kama winga wa pembeni, lakini pia ni left winga, pia ana uwezo huo mkubwa wa kucheza kama winga wa pembeni. Lakini ni sifa zake ambazo zimeifanya labda Young Africa waweze kumchukua. Ana sifa zake nne ambazo mimi nimezitazama na ambazo zinakwenda kuwasaidia Young African katika ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Nikimtazama Toure ni miongoni mwa mshambuliaji bora kweli kweli. Ni sifa yake ya kwanza, sifa yake kubwa ni ufungaji. Msimu wa 25 26 amefunga magoli 19 akitoa asisti 5. Kwa hiyo ukiangalia jumla ameisaidia timu katika kuisaidia magoli 24. Lakini katika mechi 34 za Al Jabalain ni miongoni mwa wafungaji watatu bora wa Saudi First Division. Pili, nguvu, urefu, anashinda Elio Jules, anahifadhi mipira na anafungua nafasi kwa wenzake. Huo ni miongoni mwa vitu ambavyo Ibrahim Toure anavyo sana. Lakini tatu ni ufundi wa miguu yote miwili, anapiga kwa mguu wa kulia, lakini pia ana uwezo wa kupiga kwa mguu wa kushoto, lakini pia ni hatari sana akiwa ndani ya box. Kwa hiyo hapo unaweza kusema Yanga wamepata what a player. Yanga wameweza kuwapata moja kwa moja kuelekea katika msimu mpya unaoanza hivi karibuni wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ya tatu, ana nguvu sana ya kupiga mashuti na ana uwezo mkubwa wa kupiga mipira ya ndizi, kuzungusha mipira kwenda kwenye eneo la wapinzani. Lakini ya nne ni kadhi na uthabiti. Amecheza dakika 2195 msimu ulioisha pale Saudi Division, na rating yake ni 7.27. Kocha huko alikotoka ndo mshambuliaji ambaye alikuwa anamtegemea sana. Lakini takwimu zake kutokea pale Al Jabalain 25 26 mechi 34 magoli 19 assist 5. Rating yake kama nilivyokuambia hapo awali 7.27. Ana goli 2 dhidi ya Al Wahedi katika sare ya bao 1-1, lakini pia aliasisti dhidi ya Al Batin ya pale nchini Saudi Arabia. Lakini huyu mwamba, jumla ya karia yake, huyu mwamba 24 25 michezo 30 magoli 8 na assist 2. 2023 24 michezo 31, magoli 14, na alikuwa na kwenye timu ya Nancy. Jumla karia yake yote michezo 96 magoli 42. Hapo unaweza ukaona tunavyozungumza what a player, basi Yanga wamempata kweli kweli. Lakini mtindo wake akiwa uwanjani, anafanya nini akiwa uwanjani mchezaji huyu? Sio striker wa kasi kama Mbappe ama Fiston Kalala Mayele. Yeye ni mshambuliaji mwenye kariba ya Olivier Giroud ama Diallo. Akipokea mpira anashuka kusaidia, halafu anamaliza ndani ya box. Ni hatari sana kwenye cross na corner mwamba huyu. Huo ndo uhatari wake. Lakini ni mshambuliaji namba 9 mwenye nguvu anayeongoza kwa magoli na kazi nzuri. Kama Yanga hivyo ambavyo wamemtangaza, anakwenda kuongeza kitu kikubwa sana katika ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Sasa hem tumtazame huyu Ibrahim Toure. Je, anaweza kuhimili Vishindo vya ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC, cheki Ibrahima Toure. Lakini kucheza NBC Premier League ana uwezo huo kwa 100% kwa sababu ya uzoefu, kwa sababu amecheza South Division 1 ambao ni ligi ngumu kama ligi ya NBC, unaweza ukaifananisha hivyo. Lakini pia amecheza Ufaransa Ligue 2 na National. Lakini timu za Tanzania zinapenda striker mwenye nguvu, na kwa aina yake yeye ana uwezo mkubwa wa kuweza kucheza ndani ya kikosi cha Young African, na anaweza akawa mshambuliaji kiongozi katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ni ligi NBC ni ligi ya nguvu ya kashikashi za hapa na pale, na zote hivyo anaziweza mshambuliaji huyu mpya Ibrahima Toure. Lakini pia faida kwa Young African msimu huu ambao umemalizika goli 19, na Yanga wanahitaji mshambuliaji wa namna hiyo ambaye anaweza akatoa kitu kikubwa kwa kikosi cha Young African. Lakini ataweza kusaidiana na kina Allan Okello kuweza kuisaidia timu ya Young African kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata mataji, lakini pia kuweza kuweka mpira kimiani kwa ukubwa zaidi. Labda changamoto ambazo anaweza kukutana nazo katika nchi ya Tanzania katika ligi ya NBC, kwa upande wake sio mshambuliaji kukimbia sana nyuma mabeki, na Yanga wana mawinga wazuri na anakwenda kusaidiana na Zokuma, mchezaji ambaye pia ametambulishwa siku ya jana. Lakini nikitazama Yanga kwa mfumo wao ambao wanaupenda 4-3-3 au 4-2-3-1 na striker namba 9. Kwa hiyo Toure anaweza kuchukua nafasi ya mshambuliaji anayeshuka kusaidia kama lakini kwa kuweza kuisaidia timu ya Young Africa. Lakini jana tumesikia alichokizungumza Engineer Hersi Said kwamba usajili bado hajamaliza. Usisahau kucomment hapo na kusubscribe. Baadaye nitakudondoshea mchezaji mwingine Zokuma, ubora wake, historia yake na huko ambako ametoka. Na hivyo ndio vitu ambavyo anavifanya mshambuliaji huyu Ibrahima Toure kutokea pale nchini Senegal, lakini pia ana upacha wa Ufaransa. Mimi ni Geoffrey Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Usisahau kucomment.